Habari zenu, msione nimelala hivi mkadhani bado nime make it. Sija make it. Alafu nikiwa hapa tu, hii maisha nimeishi hivi nikaona different ya wanaume wenye unaona wale maboys wanakuwaga smart, ati anajipaka tu mafuta, yani kila kitu yake anatakaga ishine, ati anatakaga, yani ni kama mwanaume anataka kumodel. Unajua wanaume kama hao na wenye sasa mahasura kama sisi we don't care, tunakuwaga na different dreams. Ukiwa umelala hivi unaota kama mwanaume huyo sasa, huyo mwanaume wa kuslay anaotaga akiwa amelala hivi, unasikia anashtuka, anasema hii aki nimeota vibaya, nimeota nimeenda nini church bila kujipaka mafuta, aki nimeota hii, yani ndoto zao ati nimeota bila ati nimeenda kumeet demu yangu na sikuwa nimebrush meno. Yani wanakuwa na ndoto za ujinga sana. Lakini ukikuja kwa wanaume kama sisi, sasa sisi ni ma don't care. Unakuwaga umelala hivi, hata hukuwagi umefunga macho, sijui nini, sijui kama ni mashida tunajaribu kuona kesho kutakuwa aje. Unakuwaga umelala hivi. Umelala uko 444 unaota kidoto. Hey, buda buda. Sasa kama unajua sasa wanaume kama sisi huwaga mnalala na wanaume watano kwa rumu moja. Alafu unasikia, hey, buda ni nini? Hey, aki buda nimeota vibaya. Unauliza, hey, kwani umeota aje? Maji nimeota nimeoga na sabuni jo brother. Kwa sababu sisi tumezoea kuchapa nini? Kimacho unakwenda. Alafu sasa unasikia beste yako mwingine ako kwa ile kona pia ameamka, hey, buda buda nini? Imagine nimeota nimeoga mwili yote jo brother. Sababu sometimes sisi tumezoea unajigoga macho ukiendaga hata unakuta sometimes unajipaguza tu huku unatumata hivi kama pusi pusi miau, unajipaguza tu hivi ukiendaga kwa sababu we don't care. So those different of dream, unaona mtu anaota ati ni boy wa kuslay. Most of the time unapataga madem hawapendi hao maboys wa kuslay sana. Ati unaona mwanaume mpaka analea kucha. Kucha unalea za nini? Kwani wewe ni ai. Lakini wanaume kama sisi, hii kitu ya kwanza ukiamuka, mguu ikienda kushuka kwa kitanda, inaingia kwa sufuria. Sasa hiyo ndio life. Maisha inakuwaga fiti juu. By the time unapata dem, huyu unapataga kwa life sisi ndio huwa to make it. Alafu tukiwa tu kwa hiyo case unapataga ushaijua wale watu hukua rich. Yani tuseme ume grow kwa family iko na do. Unajua watu wanakuwaga hawakuwagi na story tamu, hawakuwagi na story ya kutell. Hata hiyo maisha yao kuwaga tu imeboeka, huwaga imebo tu. Lakini wanaume sasa sisi tumelelewa na mashida mpaka mama yako akikasirika alikuwa anakurushia sufuria. Yaani ni kaa suicidal, ulikuwa unaruhusiwa kisufuria. Una ina hey, madhe jo unataka kuua kijana yako jo, hey, cheza kaa madhe ni nini? Yaani hiyo story, yaani wao watoi kama sisi tunakuanga na story mingi sana ya kutell. Imagine unakaa hivyo unasikia babako amekugoga na huku jua pa ni sasa nini? Kwa nini unakula chakula yangu? Kwa sababu hata hujui chakula imewekwa ni ya nani, kwa sababu hiyo maisha yetu ilikuwa tamu sana. Sasa sisi, we have a lot of story to tell than those people wenye wamelelewa kwa familia yenye iko na ati familia yao ni tajiri. Hiyo life yao kuwaga imebo. Hmm? But si yote ni life. Wacha niende job kwa sababu nilisikia simu niliota simu ikilia ati mtoto anataka pesa ya nini.
Ona atia? Mwana.